Mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama, mshauri wa chama Bwana Juma, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya chama, ndugu mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini B na kamati ya uongozi wa mkoa wa Kaskazini B, viongozi wa ngome za chama na viongozi mbalimbali wa majimbo na matawi. Assalamu alaikum. Kwanza na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hizi za kuwa wazima, tukakutana maneno ya Alhabibu hapa, mtendeni ya Bumbwini. Naomba niwashukuru na nyinyi kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwanza kwa maandalizi ya kukutana hapa. Tumeacha kazi zetu, tumeacha mipango yetu, na leo ni Jumamosi, lakini tumekuja kwa ajili ya kuja kuonana. Lakini na pili niwashukuru kwa mapokezi. Mimi amenitia moyo kusema kweli. Nimeona kweli nimekuja nyumbani na nimeona kweli nimekuja kugotolewa pahala ndipo. Kwa hivyo nawashukuru kwa dhati kabisa. Lakini jengine niseme lile ambalo wala halikuhitaji kusema, kwamba wenzangu sote tunajua, na hili litachukua muda kukubali nafsi zetu kwamba jamani, tumeondokewa. Naam, tumeondokewa na mzee wetu, tumeondokewa na mwalimu wetu, tumeondokewa na mlezi wetu, tumeondokewa mimi niseme na hakimu wetu, maana tukigombana yeye ndo aliokuwa pia msuluhishi. Tumeondokewa na kiongozi wetu. Kwa ujumla utayataja mengi, shida kuweza kuyamaliza, lakini mimi niyafupishe, na napenda kusema kwamba tumeondokewa na tajiri wetu. Naam, tumeondokewa na tajiri wetu, maana tajiri wa kila kitu, wa hekima, wa mambo mengi. Lakini alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tajiri wetu kaondoka, lakini katuachia utajiri. Maanake anaweza akaondoka tajiri na utajiri akaondoka nao, lakini yeye alhamdulillah, jambo la kushukuru ni kwamba kaondoka tajiri wetu, lakini utajiri katuachia. Na utajiri wa mwanzo ndio huu tuliouonesha leo hapa, mshikamano na kufahamu dhamira yetu, kutokuvunjika moyo. Tukasema kwamba kumwenzi kwake tajiri wetu ni kuendeleza lile ambalo aliutoa uhai wake wote kusimama na kulipigania. Hakujua raha ya wakati wa ujana wala ya utu uzima wala wakati wa uzee. Wengine humu alhamdulillah, kila mtu kwa daraja yake, lakini yeye Mwenyezi Mungu alituletea akatuambia, jamani, nawapa kiumbe changu hichi aje awatumikie. Na kama si utumishi wake yeye, leo pengine maneno ya watangazaji wa mpira tungekuwa tunazungumza mengine, pengine zingeisha kuwa 40 kwa bila. Au huu uwanja wa nchi unaitwa Zanzibar ungekuwa haupo, pengine ingekuwa inapepea bendera ya halmashauri, sijui ingeitwaje. Adhana Allahu.
Lakini utajiri wa mwanzo aliotuachia ni huo. Lakini utajiri mwingine aliotuachia ni hii safu ya wenzetu hapa. Ukimwona Babu Duni leo utamwita tu jina Babu Duni, lakini ukitafakari utasema kwamba hii ni katika hazina aloiwacha tajiri wetu, kwa sababu na yeye mapito aliyopita, alivyojitolea na alivyosimama na alivyokuwa mpaka leo anaendelea. Mtu mwingine aliokuwa hajui anaweza akauliza, huyu Babu Duni analipwa kiasi gani? Lakini anavyoishi anajua yeye mwenyewe, kwa sababu tu riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kujua ka riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo dini kubwa, hiyo ndiyo msingi wa imani, na huwezi kuwa na imani hiyo mpaka umwamini Mwenyezi Mungu, umshibe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata yeye ndo aliposema waman yu'minu billahi yahdi qalbi, ni atakaye mjua Mwenyezi Mungu ndiye atamuongoza moyo wake. Lakini vinginevyo ukikutwa na jambo, ukipatwa na jambo utasema huyu fulani hebu, lakini kumbe linatoka kwake kwa Mwenyezi Mungu. Maana kaanza kwa kusema ma asaba min musiba illa biidhnillah wa man yu'minu billahi yahdi qalbi, kwamba lolote wewe utakalokutana nalo basi linatoka kwake kwa idhini yake, hakuna wa kukudhuru, hakuna isipokuwa kwa idhini yake. Sasa ukiwa na mtu wa namna hiyo, hiyo ni hazina. Leo kasimama hapa Bwana Jussa, mapito aliyopita kusema kweli ni makubwa, hayafanani na nchi hii wala hayalingani na nchi hii. Kisa kuna mtu anataka kuwa kiongozi. Wazungu wanasema that is very primitive, yaani kwamba mtu mmoja ahujumiwe au mwingine auliwe kwa sababu kuna mtu anataka kuwa kiongozi. Huyo hawi kiongozi, huyo anataka kupita mbele. Kiongozi huwezi kumhujumu unayetaka kuja kumuongoza, na anayetaka mbele huyo si kiongozi. Huyo ni ana yake. Mkiyajua msiyajue, kama pengine hamkuyajua leo, mnaweza mkayajua kesho. Lakini yeyote aliyokuwa anamhujumu mtu kwa sababu awe kiongozi, huyo si kiongozi, huyo anataka kupita mbele, na huko mbele anakokimbilia ana yake, kwa sababu atakuwa mbele, atafanya atakayofanya, nyie kawapa mgongo mpaka mkitanabahi, ndio mnabaki kulaumiana au kishamaliza. Na wengi wengineo ambao tumeachiwa ni hazina kubwa kwetu sisi, lakini na sisi wenyewe katika ngazi mbalimbali. Ukipita matawini, ukipita majimboni, ukipita makao makuu, watu wanavyojitolea, watu bado walipokuwa na dhamira ile ile na hamasa ile ile, pamoja na mapito haya yaliyopita, mimi nasema ile ni hazina kubwa sana. Wenzetu hawawezi kuyapata hayo, mimi nasema mpaka wavunje benki kutimiza watu kama hawa tu waliokuja kwa hiari yao, waliokuja kwa wenyewe, kwa imani yao, hawawezi kuwatimiza mpaka wavunje benki, ipite bahasha, zitolewe gari, ama sivyo jamani? Sasa jamani, hii ni hazina kubwa sana.
Na hazina hii akaijenga mzee wetu, kaijenga kiongozi wetu, tuijue tu kwamba tuienzi na tuitunze. Kusema kweli, hili ni jambo la muhimu sana. Lakini hazina nyingine aliyotuachia ni ule umoja na kujua tunakwenda wapi. Kwa sababu ya kujua hilo ndio lilonifanya mimi leo nikaja nikawepo hapa. Jamani, mtu kama Maalim anaondoka, kuna wengine walishafurahi, wanasema sasa bwana wewe sikiliza, ule hakukaliki. Kuna Bab Juma, Babduni anautaka, kuna nani sijui anautaka, kuna nani, wewe sikiliza tutega mpaka kule kwetu nasema mpaka likaingia kwa mango, likaingia uziwi, lakini hawakujua ilivyokuwa. Maneno ya wazungu ikawa ni surprise kubwa sana, kwa sababu mimi miongoni mwa watu waliokuja ningeshangaa kwamba Maalim kaondoka, hawa waliokuwa mstari wa mbele ndio wao ingekuwa kivumbi kwamba kila mmoja anataka kwamba yeye ashike dhamana hii. Lakini mimi naomba niwahakikishie, hawa waliokuwa mstari wa mbele ndio waliokuwa mstari wa mbele kunishawishi mimi kwamba bwana we, huku nyuma nyuma ulikokuwa huku hakufai tena, hebu sogea mbele sasa. Babduni yeye ndo Ayusa, yeye ndo likuwa sipumziki, akikata simu atatuma message. Babduni yeye anambia baada ya magharibi bwana tunaweza tukaonana. Naambia baada ya magharibi bwana, akana hatuwezi kufanya kesho. Anambia hata hili bwana zege hailali, lazima tuonane leo. Tukatafuta pahala tukaenda tukaonana, tukazungumza. Kauli yake ilikuwa ni hiyo. Sasa hili ni jambo mimi nasema ni hazina kubwa sana, lazima tuithamini, lazima tuienzi, kwamba tuna watu, tuna viongozi wa namna hii. Lakini tujiulize, na hili pia ni jambo muhimu ndugu zangu, kwamba tukalizingatia. Kwa nini tuko hivi na kwa nini wengine hawako hivi? Hata wakitaka kununua hawawezi kuyanunua kama haya. Sisi tofauti yetu sijui kama sisi wenyewe tunaijua. Sisi tofauti yetu ni kwamba tunajua tunataka nini, tunajua tunapigania kitu gani. Yaani kama ni safari, basi sisi tunajua tunakwenda wapi. Na mtu ambaye hata ukimwona wewe ana gari Benzi, ana gari sijui kubwa la namna gani, lakini kama hajui anakwenda wapi, huyo anaitwa nani? Mzururaji. Sasa sifa ya chama hichi si cha wazururaji. Hata kama umewaona wamebadilisha chombo, basi wamebadilisha chombo, kwanza wamejua wabadilishe chombo hichi, watoke hichi waende hichi, kwa sababu wanajua chombo gani kitawafikisha safari yao. Na hiyo ni kwa sababu gani? Si wazururaji. Na wewe mtu mzururaji utamjua tu, atakuja huku atachungulia, wakati mwingine mtamuona huyu kweli kweli mwenzetu, lakini utamuona tu kababaika, mara kapita huku, mara kapita huku, ghafla unamsikia huko naye mtaani kwa wazururaji. Sasa hili mimi naomba tulizingatie sana, na hili tulienzi sana. Sisi tunaijua safari yetu kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhamira yetu.
Na kwa sababu ya kujielewa, kama alivyotangulia kusema hapa makamu mwenyekiti kwamba jamani, sisi na sisi tuna haki kama nchi, sisi tuna kwetu, sisi tuna utambulisho wetu. Kwa hivyo kuna haki za nchi yetu. Wapiganiaji, watafutaji ni nani? Tutakodi jeshi kutoka nje? Ni sisi wenyewe, kwamba Zanzibar ndiyo katiba yetu inavyosema ni nchi, na ni nchi ambayo haikuanza jana, si nchi ambayo wengine wanavyofikiria imeanza 64. Hawa wanaofikiria nchi hii imeanza 64, hawa ndio hawa wazururaji. Nchi hii imeanza zamani. Nilikuwa nawaambia jamaa zangu kule kaskazini kwamba Zanzibar ilikuwa nchi, ilikuwa dola. Utaratibu wa kuendesha ni kitu chingine, maana watu wanachanganya. Watu wanafikiria kwamba serikali au aina serikali iliyopo ndio inaoifanya iwe. Ule ni utaratibu tu wa kuendesha nchi, na ndio maana akiwepo mfalme itaitwa ni nchi ya kifalme, akiwepo rais itaitwa jamhuri, lakini nchi ipo pale pale. Itatawaliwa vipi ni kitu chengine. Kwa hivyo Zanzibar kama nchi yenyewe, kama dola, imeanza miaka mingi, kwa sababu sisi mwaka 1837 tayari tuna balozi wa Marekani hapa. 1837 kuna balozi hapa wa Marekani. Balozi anakwenda katika nchi ambayo si dola. Umesikia wapi wewe ukawa na balozi wa kutoka taifa moja kwenda Mwanza? Umesikia wapi? Balozi anapelekwa katika taifa. Sasa 1837 sisi tuna balozi hapa wa Marekani akiitwa Richard Walter, akitoka kwao kule akiitwa Salem kule kwao. Le jimbo lenyewe mimi kidogo huchachia mara nyingi hata kulitamka Massachusetts. Sasa hiyo Salem alikotoka ndio na sisi kwa heshima ya rafiki yake akiitwa Captain Hassan ambaye alikuwa ni msaidizi wa sultani, walikuwa marafiki wakubwa, akawa anamchukua shambani kwake hapa leo tunapaita Selemu. Paliitwa jina lile kwa urafiki wa balozi wa Marekani na huyu Captain Hassan. 1837. Sasa leo uje 1837 hata jimbo moja maarufu la Marekani Texas halijaingia kwenye muungano wa Marekani, maana limeingia mwaka 1841. Na yasema haya ndugu zangu, leo najua hatuko kwenye semina. Lakini kujijua ni jambo muhimu. Usipojijua ndio hii utakuwa mzururaji. Kwa hivyo hili ndio jambo muhimu. Wengi ni kwa sababu hawajijui, nao sio kama hujijui hujithamini, na mwingine asokujua zaidi ndio hatokuthamini zaidi. Kwa hivyo sisi tunajua hii kama ni nchi tuliingia katika muungano kwa makubaliano, kwa mkataba, na ndio utaratibu nchi zinapoamua kuingia kwenye mashirikiano kwa hiari yetu, kwa makubaliano, kwa maelewano. Na huu ni utaratibu hata Waingereza Wameingia kwenye muungano na wa Scotland. Hizi zilikuwa nchi mbili tofauti kwa miaka yote hiyo, lakini wakaingia kwenye tena makubaliano yao yalianza zamani toka 1502 walipoamua jamani, sisi tusipigane tena, wakaingia mkataba wa amani ya kudumu. Sasa huyu mfalme wa Uingereza, ili kwamba kusiwe tena na magomvi, akamuozesha mtoto wake mfalme wa Scotland. Alikuwa na mtoto wake akiitwa Margaret Tudor. Akamuozesha mfalme wa Scotland mwaka 1503. Na kitukuu cha mtoto huyu mwanamke ndo alokuja akarithi ufalme wa Uingereza mwaka 1603. Ikawa Uingereza na Scotland inaongozwa na mfalme mmoja, lakini zikaendelea kwa nchi mbili tofauti mpaka 1707 walipoungana rasmi kwa mkataba. Na mkataba huu ndio uliowafanya wa Scottish mpaka juzi 2014 wakapiga kura, jamani, tunautaka muungano bado au hatuutaki? Huu mkataba wao wa zamani zaidi 1707. Sasa leo mtu mkataba wa 1964, miaka zaidi ya 200 baada huu, yeye anakuambia sasa hii manake ni nchi moja. Yametokea wapi? Rilba hii nani ataikubali? Umwambie mzururaji, lakini kwa anayejua safari yake hamtoelewana. Kwa hivyo, la kwanza, dhamira yetu tunasema jamani, sisi muungano, safari yetu sisi ni kwamba uwe muungano wa haki, uwe muungano wa usawa, uwe muungano wa kuheshimiana. Sasa katika hilo huwezi kututoa kwenye hoja. Ukisema utakavyosema hiyo shauri yako. Lakini hata huyu mzururaji wakati mwingine ukishakumpa madaraka umwambia sawa, fanya kazi hii, anakutana nayo, lakini ye hawezi kuja kusimama hapa mbele za watu akasema jamani, huu unauma, unabana. Atazungumzia huko mkiwa chooni, tena ataangalia nyuma mara 20, hakuna mtu. Sasa leo kuonea haya haki yako, wewe binadamu gani? Wewe una dhamana, kwa sababu dhamana yako, mie umri wangu huu nilionao, na dhamana ya kulinda haki ya mtoto wangu, mjukuu wangu na wajukuu zetu. Kwa hivyo ndiyo maana nasema kwamba sisi tunasimama katika hilo. La pili, ndugu zangu, ukiachia haki hii ya kinchi, linalotuunganisha, dhamira yetu tunaosimama nayo ni maendeleo ya kiuchumi. Zanzibar si ya kuwa hivi tulivyo. Nimeambiwa sana hapa habari, tumeshazungumza sana habari ya Singapore, watu wanaona kama unafanya mzaha, lakini Singapore mwaka 65 ilipotolewa kwenye muungano na Malaysia ilikuwa hahe hohe. Zanzibar ilikuwa mbele mara 10 zaidi. Leo tunavyozungumza, manake hata wale Malaysia waliowatoa hawa Singapore kwenye muungano huu, wakiamini kwamba hawa bana watakuja kupembejea tu warudi, iliwachukua miaka 30 tu, miaka 30 Malaysia mwaka 96 wakarudi kwenda kuwaomba msaada Singapore. Hili silisemi kwa utashi. Wameandika bahati nzuri wenyewe wa Malaysia walipoingia kwenye mgogoro wa kifedha mwaka 96, ni miaka 31 tu toka walipowatoa nani Singapore katika muungano, wakiamini kwamba hawa hawana kitu, hawana mbele, hawana nyuma, Watarudi. Na hizi zinaitwa zile saba, maana anaambiwa sijui na mjomba wako tatu ni za kisheria, lakini hizi ni zile saba. 96 wamerudi kuomba msaada, wasaidiwe pesa yao ringgit isianguke. Haikuja miujiza kutoka mbinguni, Singapore wakafika pale. Walijijua, walijitambua, wakapata kiongozi mwenye maono na mwenye kuamini kweli katika mwenye uzalendo wa kweli, wakafika pale walipo na walipo hii leo. Mwaka jana wametoa Singapore bala lote liloingia hili duniani, wametoa kwenye akiba yao ya pesa dola za Kimarekani 51 bilioni kusaidia watu wao, kusaidia biashara, kusaidia uchumi wao ili usianguke kwa sababu ya madhara ya janga la corona. Sitaki kusema mengi, sisi tuko hapa, nyinyi mna macho mengi zaidi kuyaona. Corona hii dola bilioni, sio milioni jamani, bilioni 51, na ndio wamemega tu, sio kwamba ndio wamevunja benki wakawa wamemaliza. Leo Singapore, nilikuwa naambia leo Singapore, rais wa Singapore ni mama mmoja anaitwa Halima Yakubu, Muislamu, hijabia. Na Waislamu Singapore ni 14% tu, lakini wamefika pahala wana ustaarabu wa kuendesha nchi, wanatazama nani anaweza akatusaidia, nani tumpe hii nafasi, wanaheshimu katiba yao, wanaheshimu sheria zao. Ndio maana huyu mama pamoja na kwamba Waislamu ni 14%, yeye ndio rais wao hii leo toka tunapozungumza toka 2017. Sasa na sisi tunachosema, sisi hatupigani na mtu. Dhamira yetu ni kwamba nchi yetu ipate maendeleo, na itapata maendeleo. La kwanza ni kuwa na amani ya kweli, ni kuwa na umoja wa kitaifa wa kweli, sio na kuwa na umoja wa kitaifa wa kutega tega. Haikusaidii, haitusaidii, kwa sababu bila ya kuwa na kweli na umoja wa kitaifa utamwacha mtu mwenye uwezo kwa sababu tu unadhani kwamba huyu ni wa chama hichi. Hilo la chama si ni shauri yake. Hapa tunajenga nchi, hivi vyama vitakuja na kupita. Tunachojenga ni nchi. Sharia imesema mtu aajiriwe madam ni Mzanzibari, aajiriwe kwa sababu ya sifa yake. Mtu ana sifa yake, ana sifa zake. Naambiwa huyu, na wakati mwingine huambiwi afai kwamba huu jamaa zake wana matatizo. Na sio kwamba hafai yeye mwenyewe, utakuja utashauri, utaambiwa kwamba huyu bwana sikiliza, jamaa zake wana matatizo. Najua matatizo gani? Wani ACT. Ndio kichekesho, ndio ajabu ya nchi hii. Alafu unasema unataka upige maendeleo. Katika mtu mwenye mwoga bwana ni mtu mwenye pesa zake. Ikiwa unambagua wako mwenyewe, maana wengine hawa wanaambiwa hivyo, mtu ndugu yake, mtoto wa dada yake, mjomba wake, nchi sote si moja. Sasa mwenye pesa anakuangalia, ikiwa umembagua ndugu yako, yeye utakuja kumfanya nini? Atakuja kuweka pesa zake, utakuja kuzichukua, umletee hadithi ndefu, hakuamini, ndio maana haji. Kwa hivyo kama tunataka watu wenye pesa wawekeze, twende mbele, lazima haya mambo ya kijinga ya namna hii lazima tuyawache. Ndio nchi zinavyokwenda.
Ndio nchi zinavyoendeshwa. Kwa hivyo tunachokipigania sisi, tunachopigania ni kusema kwamba hii nchi iendeshwe kiustaarabu, tupate maendeleo ya kiuchumi. Sisi si wakuwa katika hali hizi. Baada ya miaka yote hii, si wakuwa tuna akhlaki ya maendeleo, tuna akhlaki ya kuwa mbali. Si hapa tulipo, na tunaamini uwezekano huo upo. Kwa hivyo ndugu zangu, tutasema mengi, maana yako mengi. Sasa muhimu ni hili, kwa sababu tukishakujijua tunaelekea wapi, tukishakujijua tunatafuta nini, hata mtu akija akitoka, basi haikupi shida, utajua kwamba bana hawa ndio wale. Na zamani nchi hii jambo hilo lilikuwa na sheria kali. Ukiwa mzururaji kulikuwa na sheria maalum, wakikukamata askari wakakuweka ndani ruhusa mpaka siku 7, kwa sababu tu urudi akili yako ujijue unakwenda wapi. Kwa hivyo na wewe una haja kumkamata mzururaji, wewe mtazame tu, akishakuwa huku, akishakutolewa na uko kwa wazururaji, utamsikia tu sasa anajifanya na yeye eti anaijua njia, na yeye hujifanya na yeye sasa anaijua safari tunaelekea wapi. Hamwasikinye mpaka akishakutendwa huko. Na hilo ni rahisi. Kwa hivyo nachosema ni kwamba ni hilo kwamba tusimame katika safari yetu, tuendelee na safari yetu, na ndio maana hii tunayozungumza kila wakati kwamba safari, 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 tuendelee na safari yetu, wala tusishughulishwe na haya mengine. Lakini jambo jingine ni hili la tumezungumza suala la umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ina hadithi ndefu, sitaki nirudie hapa, lakini ninachoweza kuhakikishia tu ni kwamba chama chetu kiliingia, au kuwakumbusha, chama chetu kiliingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwanza si kwa kutafuta vyeo, ukaingia kwenye kundi lile jingine. Tunachokitafuta sisi, tulikuwa na malengo yetu, wala hatukuingia kwa kutafuta hisani ya chama chengine, kwa sababu hatutegemei kupata hisani hiyo. Haya tuliyajua vizuri, lakini tuna mambo ambayo tumeona miaka 10, miaka 20, miaka 50 inayokuja, kwamba lazima tufike pahala haya tuyasimamie kwa mbinu, kwa utaratibu. Kwa hivyo tumeingia kwa kuamini kwamba hii ndio nyenzo ya kuyasimamia ile dhamira yetu tuliyoieleza ya kwenda katika safari yetu. Tumeingia tukiwa na maono mahsusi yatokea mzee wetu na haya ambayo katuachia vile vile. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu anavyotupenda katuletea ibra wakati tumo katika maandalizi ya kuendelea na hii safari. Mwenyezi Mungu katuletea ibra, uchaguzi mdogo wa Kinuni, uchaguzi mdogo wa Pandani. Tunaweza tukasikitika, lakini ndio ile Jamaa zangu wako jani husema Mungu lete baa iondoe balaa. Yote mawili si mazuri, lakini huweza kuja moja likaondoa lingine. Au wengine wanasema kheri imo kwenye matumbo ya shari vile vile. Kwa hivyo ile ilituambia, manake huu wa 2020 wengine walishaanza kusema lakini haya si yalitokea wakati ule. Sisi sasa tuko tayari kwenda kwa njia iliyonyooka. Lakini huu uchaguzi wa Kinuni na wapandani huu umetuambia, maanake hakuna lilobadilika. Tukubali tuseme kweli, kwa sababu ukishakuwa mkweli ndio utajua tatizo liko pahala gani. Wengine wanataka tuamini kwamba kila kitu kilienda vizuri, lakini ukweli hii hata wazururaji wengine nao pia wanajua kwamba, na walifurahi kwa sababu waliona tutavunjika moyo. Maana mtu anapotaka kutoa kwenye safari, hata sisi kule mahakamani tunafundishwa, ukitaka kumtoa mtu kwenye kesi, akija shahidi wake wewe muulize maswali ya kuudhi, hatojibu tena anachoulizwa. Mwisho anaweza akakutukana au akamtukana hata jaji, badala ya kuwa shahidi akawa mfungwa. Naam. Sasa hizi ni mbinu, na huku wengine anaona kwamba ukifanyiwa hivi utatoka kwenye lengo lako. Sisi tunasema kwamba sisi hii imetusaidia tu, umetuletea ushahidi mkononi kwamba bwana hujakuwa tayari, au kuna watu wako wengine hawajakuwa tayari. Sasa tuzungumze kwa maneno gani, kwa hoja gani, tuende vipi? Kama halikuja hili tungekaa bwana tukapumzika tukalala wengine. Tukasema sasa bwana si tushaambiwa mambo yanakwenda vizuri. Tukalala usingizi. Tukapitwa na dhuhuri, tukapitwa na alasiri. Tahamaki magharibi imefika, kumbe maji ya kutilia udhu ndani huwa hamna, maana hukuyatafuta mapema. Kwa hivyo ukachelewa na magharibi. Lakini Mungu katutanabaisha mapema kwamba bwana, hapa ndipo bado mliposimama. Mmesimama wapi? Kwa hivyo ninachowahakikishia ni kwamba tunakwenda kwa mujibu wa tulipowekwa, au kituo cha hatujidanganyi sisi kwamba tumeshafika mjini wakati bado tuko Bumbwini. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa mujibu wa tulipo. Tuko Bumbwini, tunatafuta safari au chombo cha kutupeleka mjini, na hili tunaendelea nalo. Sisi tunasema hatujavunjika moyo, na tunaona kwamba kwa kiasi fulani pia na kiongozi naye tuliye naye atupa matumaini, pamoja na aliyotokea kwenye uchaguzi ndogo, lakini sisi tunasema hatuna sababu ya kutokumuamini. Pengine wenzake waliamua kutufanyia hivi, ndio ile ninayosema ya mahakamani, tushindwe kumjibu tunachotakiwa, mwisho tumtukane jaji, iwe vurugu, atufunge. Kwa hivyo tunasema sisi na yote haya bado tunajibu maswali sawa sawa,
Lazima
tunaendelea nayo. Na bahati nzuri kwamba jambo hili alhamdulillah, mwelekeo ni mzuri kwamba wako wanaotuunga mkono ndani, wako wanaotuunga mkono nje vile vile. Katika kipindi hichi cha karibuni tumezungumza na mabalozi wa nchi 7 tofauti, na wote wametupa ahadi yao ya kushirikiana na sisi, yaani na Zanzibar kwa ujumla, na serikali na vyama vyote vinavyohusika, ili tutengeneze mustakabala wa nchi yetu.
watu wa
Tutengeneze kweli serikali ya umoja wa kitaifa. Na serikali ya umoja wa kitaifa tutaitengeneza kwa kujenga kitu gani? Hii Serikali ya umoja wa kitaifa sio kwamba kuna watu raia huku wanapigana. Sijawahi mimi kusikia Bumbwini au na Makoba watu wanapigana. Huko salama, watu waendelea na shughuli zao. Tatizo liliopo ni utawala mbaya, ndio hilo tu. Na utawala mbaya ni pamoja na kutokuheshimu haki za kiraia. Mwenye haki asipewe, asokuwa na haki ndio akapewa. Leo umefika pahala unakuwa mgeni katika nchi yako, kizazi na kizazi na kizazi. Wewe leo anatoka mtu ndo anaandikishwa, anaambiwa huyu ndio Mzanzibari mkazi. Na wewe mwenyewe mwenye nchi unaambiwa hata hujulikani uwekwe kundi gani, hata angalau ungewekwa Mzanzibari mkazi. Umewekwa Mzanzibari msikazi. Maanake huna kazi, huna makazi, hujulikani. Sasa hili lazima liondoke. Kama tunataka umoja wa kitaifa, mwenye haki yake apate haki yake. Hatutaki haki ya mtu. Kila mtu anataka haki yake. Na kwa sababu kwa kuwa na haki ya nini? Kwa kuwa na haki ya kila mtu kuiheshimu, ndio tutakapokuza jambo la msingi katika maendeleo, uwajibikaji. Haiwezekani hata siku moja ukataka uwajibikaji wawajibike kuanzia hapa tu kwenda huku chini, huku juu ufanye unavyotaka. Hiyo kitu haiwezekani, kwa sababu hao wanaochaguliwa kwa uchaguzi ndio wasimamizi wakubwa, ndio watunga sera, ndio wasimamizi wa serikali, ndio wenye mamlaka ya kisheria. Sasa ikishakuwa hawa hakuna utaratibu wa kuwapata kwa njia ya haki, hakuna utaratibu wa mwananchi mwenye nchi yake ndio mwenye haki ya kusema kaa wewe, kesho kaa wewe. Ukajitia kujifanya kwamba kwa sababu mimi ndio mwenye haki ya kutawala, wewe umeipata pahala gani? Maana mambo mengine yanakuwa ni ya kiwazimu kabisa. Wewe anajinasibu na haki ya kutawala, ukimtafuta hata uwe na GPS upajue hapo anaposema yeye, wapi panapompa nafasi ya kwa yeye ndio mwenye haki ya kutawala. Wenye haki ya kutawala ni watu wa nchi hii wote, na wana haki ya kusema leo tunamtaka huyu, leo. Sasa unapoiiba hiyo, unapoibana hiyo, unapoiteka nyara hiyo, hapo hapawezi kuwa na umoja wa kitaifa wala hapawezi kuwa na taifa. Hata ukimkuta mtu kanyamaza kimya, basi tunaambiwa sisi kwamba sikiliza sana yasiyosemwa kuliko yanayosemwa, maana yasiyosemwa bwana yana hatari, lazima uyajue. Haiwezekani ukasema kwamba, na kama hakuna uwajibikaji hakuna maendeleo, kama hakuna uwajibikaji hakuna amani, kwa sababu bila uwajibikaji hakutokuwa na haki. Utakwenda mahakamani unatazama. Kuna watu walikwenda mahakamani wamekoseshwa kuandikishwa, jaji kaiahirisha kesi mpaka uchaguzi umekwisha. Jaji huyu ni jaji au ni kitu gani? Ni mzururaji. Sasa hapo patakuwa na amani wapi? Kwa sababu chombo tulichowekewa mtu akatafute haki yake ni nini? Mahakama. Sasa ikishakuwa mahakama inaendeshwa kwa utaratibu huo, amani hiyo itapatikana wapi? Maana tutakubali leo kwa sababu sisi watu wa hewallah, lakini wenetu na wajukuu zetu hatukubali ujinga huu. Na wakishakuwa hakubali ujinga huu, hapatokuwa na amani. Wachina wanasema jitayarishe kwa vita wakati wa amani, na jitayarishe kwa amani wakati wa vita. Sisi lazima haya tuyatengeneze leo kabla hayajaharibika moja kwa moja. Bila kuwepo haki, bila kuwepo uwajibikaji, hapatokuwa na maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu huyo anayeamua huko juu anajijua, mkitaka msitake, yeye atakuwa kiongozi. Hakuna utaratibu huo duniani. Alafu mtu mwenye pesa zake akakuamini, akakuletea pesa zake, akaja akawekeza, ni kujidanganya. Njia sahihi, njia pekee ni kusema kwamba Bwana, tuna sheria zinazofahamika, tuna utaratibu unaofahamika, tuna uwajibikaji unaofahamika, na hapa patakuwa na amani, sio leo. Sasa hivi hapana amani, pana kimya. Lazima watu yatofautishe sana. Sasa hivi kuna nini? Kimya. Kama hapajakuwa na haki, hapana amani. Tunachotaka kusimamisha sisi, tunachokipigania ni kuwa na amani ya kweli. Wa nje akaona akakubali pana amani, na sisi wa ndani tukaona pana amani. Hata kama hatusemi, basi sisi tunajua, na hao walioko nje wenye pesa zao, maana mwenye pesa mwoga kweli kweli. Kama we huna, kama mimi sina, hatuna pesa, ujali. Utaingia utatoka sema hasara roho, ndio mnavyosema huku jamani. Mengine si hasara. Kwa hivyo tunachokitafuta jamani, naomba ni hicho. Naomba tuelewane, naomba tubaki katika hii safari. Naomba tuendelee na safari. Lakini kuendelea na safari, ili nimalizie tena, maana siku nyingi sijasema. Safari yendwa na chombo, si ndio? Safari yendwa na chombo, na hichi chombo kiwe madhubuti. Kwa sababu pamoja na yote hayo maneno, lakini safari haijakuwa, msifikirie bahari ni nyepesi shwari kama hivyo ilivyo. Mazoea na tabu, na mzoea cha kunyonga atafanya tu vurugu, apate tu ile ile cha kunyonga. Sasa kama huna chombo madhubuti, utamkuta huyu karudi anakunyonga vile vile. Kwa hiyo lazima tuwe na chombo madhubuti. Na umadhubuti wa chombo tunachotumia hapa ni chama. Na chama ni mambo mawili, au si safari inahitaji mambo mawili. Kwanza chama, kwa sababu ndio chombo, na chama ni wanachama. Kasema hapa katibu kwamba bado asilimia ile tulionayo tulitakiwa tuwe na 100 na tuongeze tena kama ile. Sasa hii ndio kazi yetu. Tumelala, tumepumzika, tunajipepea kwa kipepeo, na siku hizi mafeni buheri. Tunakuja kushtuka jamani, magharibi ishaadhiniwa, tutakuja kuikosa nayo. Sasa hivi wakati bado ni adhuhuri, ndio pa kutafuta maji ya udhu wa magharibi. Chama ni wanachama. Ingawa sisi alhamdulillah tunasema kwamba hichi chama kadi na wasiokuwa na kadi, na wenye kadi wa chama hichi na wenye kadi wa vyama vingine wengi tu, kwa sababu chama hichi ndiyo jamani chombo, ndiyo mwokozi wa nchi hii. Mkipenda msipende, wakipenda kuyasikia wasipende kuyasikia, hili ndio tumaini lao, kwa sababu mbalimbali imeshajionesha, imeshajidhihirisha. Lakini wengine ni kama jongoo, mpaka akajigonge ndio sasa unaona wengine baada ya kugongwa ndio ala, bwana, hapa sasa hatuna siasa za vyama, hapa tuna siasa za nchi. Ingekuwa ni za chama tu, pengine mimi wala singefika huko kabisa. Lakini nimekuja huko kwa sababu ninajua sasa kwamba sasa hatuna hapa anayejidanganya kama tuna vyama, tuna ushindani wa vyama, si kweli. Huyo ndo katika wazururaji alikuwa hajui anakwenda wapi. Lakini mwenye safari yake atajua tu kwamba hapa hapana siasa za vyama. Kwa hivyo jamani, Hilo ndio mimi ninalo waomba sana. Na la pili, mabadiliko ni kura, na kura ni mpiga kura, na mpiga kura kwa nchi hii ni zana hii. Haya mimi sitaki niyazungumze sana, lakini nadhani mwenyekiti umenisikia, katibu umenisikia, viongozi wa majimbo umenisikia. Naamini tutakapokuja tena tutapewa habari njema zaidi, kwa sababu hilo ndio litakalotupa nguvu sisi mliotutuma kwenye serikali. Sisi ni watumishi wenu ndani ya serikali, lakini tunajua kwamba hatuwezi kuwa watumishi bora kama hatuna chombo imara. Kwa hivyo ni watumishi wenu pia kwenye chama kwa maana hiyo. Lakini la mwisho nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru kwa kuniamini. Jamani, hii ni imani kubwa sana. Sikuiwaza, sikuifikiria. Naomba niwahakikishie hata ndoto sijawahi kuota ndoto ya namna hii. Lakini ni kwa sababu kwa hekima za hawa mabwana. Na wao ndo wale waliwahi kutanabahi kwamba hapa hatuna siasa za vyama, tuna siasa za nchi. Wengi najua ni washabiki wa mpira. Najua kwamba kuna leo wanaocheza nini mpira Ulaya si wa Ulaya. Dada yangu hapa kaniambia kuna mchezaji mmoja wa Liverpool yupo Unguja anataka kuja tuonane, au sio? Na wengi wengine. Kwa sababu gani? Wanajua wale kwamba sasa mpira bwana sio kwamba ule wa kwetu Minazini. Alotengeneza kiwanja sijui alofanya kitu gani, ni sawa, huyu atakuja kufaidika, lakini mpira ni ushindani, lazima uwe na timu madhubuti. Sasa kuaminiwa ukasajiliwa timu kubwa kama hii, ukaambiwa sasa wewe ukae mbele, jamani, ni mzigo mkubwa, ni imani kubwa sana. Na imani huzaa imani, na imani ni amana, na amana lazima uirejeshe. Ndio ada ya kiungwana. Baba yetu sisi akitufundisha sana, akituambia wana watu wawili waogope sana, alokuamini na alokufanyia ihsani. Sasa na mimi mmeniamini, naomba niwaahidi kwamba nimechukua hii kwamba ni deni kubwa sana. Ahadi yangu ni kulilipa inavyostahiki, na mkapata faida kwa mkopo huu ambao mmenipa. Ndio ahadi yangu. Nasema haya kwa dhati kabisa, kwa sababu kwa umri huu niliofika, kama kupata nishapata, kama kupatwa nishapata. Sitegemei, sina ninachokitafuta isipokuwa maslahi ya watoto wetu, maslahi ya nchi yetu, maslahi ya mustakabala wetu na maslahi ya hatima yetu. Kwa hivyo katika hili naomba niwaahidi, isipokuwa katika kumwamini mtu lazima pia tunayo kumfahamu. Nilikuwa naambia hapa bwana kwamba mimi miaka yote jamani, mlikuwa mnajua kama nilikuwa fundi seremala, msumeno wangu na nyundo yangu ndio nilikuwa nayo. Leo mmekuja kunipa ufundi uwashi, mkiona ninanyenyua msumeno pahala pa kutafuta mwiko, nishikeni mkono tu, lakini msifikirie kwamba nafanya unyambi.
Mazoea. Mazoea yana tabu. Kwa hivyo na mimi ninachoambia kwamba na walimu wazuri hapa. Na inshallah kuna siku mtasema utafikiria hajawahi kuwa salamala. Naamini kwamba tutafika huko. Lakini kwa ahadi na waahidi sitokuwa kama mzee wetu, bila shaka ndo tushaondokewa, lakini sisi tuliobaki tushike moja kubwa la uzalendo alokuwa nao kwa nchi yake, na sisi tushike hapo hapo. Katika hilo mimi sina wasiwasi. Hayo mengine ninajua siyawezi, hata kama nitajifundisha usiku na mchana siyawezi, ingawa wengine ndio wanaotafuta. Kuna mtu ananiambia basi angalau ungesema ile sawa sawa ili kidogo, kaambia sijui nitakuja kusema vingine, nitakuja isiwe sawa. Hivyo ninachoahidi ni hilo kwamba alichotuachia ni uzalendo kwa nchi yetu, na katika hilo mimi sina wasiwasi. Najua pengine tulikuwa jora moja na hao wengine wote ambao tunasimama katika hilo. Inshallah tutarudi tena na tena na tena. Tumeanza hapa, ni wajibu turudi mpaka kwenye matawi, kwa wanachama watujue, tuwasikilize, watusikie. Hii kazi imeanza. Haya tu kuwa yote haya kwa wakati mmoja, sababu tuna changamoto nyingi. Wakati tunajenga huku na kule mlikotutuma kunahitaji kusema kweli muda na kunahitaji kusema kweli juhudi kubwa mno, ili kwa sisi kwa uchache wetu basi tuonekane kama aha, kuna faida watu hawa kuwemo humu, na yale ambayo mnatarajia tuweze kuyafanyia kazi. Yanahitaji muda, yanahitaji maarifa, yanahitaji na juhudi vile vile. Lakini inshallah tutakwenda nayo yote mawili na naamini tutafika pahali. Naamini tutafika pahali. Tuendelee na lile lile la safari yetu. Kwa hivyo mimi baada ya kusema hayo niwashukuru tena. Inshallah tutakuja kuonana. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Jamani, uzuri wa jambo ni lile linalokusha vizuri, na sisi tulimalize vizuri. ACT Wazalendo! Shusha tanga, shusha tanga, safari. Asanteni sana.